Awali sisi tulikuwa makamu wa rais, lakini yeye alikuwa mheshimiwa rais, alikuwa wa Lusaka Agreement, alikuwa dada yetu Rebecca kutoka Kenya, waziri wa maliasili, na sasa Tanzania tumepata heshima hiyo katika mkutano huu kuwa President of the 14th Governing Council of Lusaka Agreement. Asante sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya uongozi wake bora tunaona matunda yote haya yanakuja vizuri kabisa, na niendelee kutoa rai kwa waandishi wa habari wa Tanzania, mnapoona kuna uhalifu, kuna utundu unafanyika kwenye rasilimali za Tanzania, msiache kutufikishia taarifa. Tunasema umoja ni nguvu. Mnapokuwa na umoja, mnakuja na mambo mazuri, mna perform wonders. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Umoja ni nguvu. Wazee wetu huko nyuma walishirikiana chini ya Mwalimu Nyerere, walikuwa na umoja, na leo hii tunaona umoja chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na marais wenzake kutoka nchi wanachama kuleta umoja, kushirikiana katika kulinda na kuzitunza rasilimali zetu. Na sisi tunasema uwezo huo tunao, nia thabiti tunayo, na sababu za msingi kabisa za kulinda rasilimali zetu tunazo, na tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuhabarisha umma. Asanteni sana. Utalii unaongezeka, mapato, ajira, matunda ni mengi sana tukiweza kuzilinda rasilimali zetu hizi ambazo tumepewa, tunazo katika nchi zetu.
Kumupatia pongezi na kumtakia mema akiongoza Lusaka Task Force. Na tumeona umuhimu wa Lusaka Task Force tukishirikiana, zile nchi zote wameweka ratiba ama wamejoin hiyo Lusaka Task Force. Tukishirikiana pamoja tutaweza kupunguza uhalifu ambao unatokea kwa wanyama wetu wa pori na kwa misitu yetu, ili tuweze kutunza rasilimali zetu zote. Tunajua Afrika Mungu ameibariki kabisa, ametupatia mengi ambayo yanavutia watalii kutoka dunia yote, lakini tukiachia wahalifu waharibu rasilimali zetu, waharibu wanyama wetu na misitu yetu, tutapata hasara kubwa na tutaona wananchi wetu hawatafaidika. Ndio maana tunatilia maanani ili hii Lusaka Task Force tushirikiane wote pamoja, Kenya, Tanzania, Zambia na nchi zingine ambazo wako members wa hii Lusaka Task Force. Tukiendelea hapo mbele, tunahimiza nchi zote za Afrika zote waweze kuja waungane na sisi, kwa sababu zile shida za uhalifu kwa wanyama wetu na misitu zetu haijui mipaka. Tusiposhikana wote, tutaona wahalifu watatoka nchi hii waende ingine, lakini tukiwa pamoja tutaziba yale mashimo wanatumia na tutaweza kukumbatiana na ile uhalifu tumeona, na tutakuza Afrika yetu. Ndio maana tuweze kuwa na utalii wa kutosha, vijana wetu wapate kazi, watu wetu na jamii wafaidike, wapate mapato, tupate pesa za kigeni. Na tunajua Afrika ile yote tuko nayo haipatikani mahali popote pengine hapa duniani.
Nawakilisha kundi la Umoja wa Wazazi Tanzania. Lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Kwa hiyo hapa nimekuja leo kwa ajili ya ufungaji huu wa mkutano huu wa 14 wa Lusaka Agreement ambao mimi kwa binafsi ninaona ni muhimu sana kwa nchi zetu za Afrika kuwa na aina hii ya mikutano au makubaliano ambayo yataweza kutusaidia kama nchi za Afrika kwenye swala zima la wanyamapori, na ndio hilo lengo kubwa sana ambalo linakusudiwa katika mkutano huu. Lakini kama ambavyo wachangiaji wengine, hata tumeona mbunge wa vijana wa East African Parliamentary pale amesema na yeye kwamba anatamani kwamba hata na nchi za Rwanda na Burundi ziweze kuingia. Kwa hiyo mimi ninamuunga mkono sana.
Na nasema kwamba hata kama kuna nchi nyingine ambayo inaona kwamba na yenyewe inahitaji kuboresha katika swala la wanyamapori, basi na wao mimi nilikuwa nafurahi sana wangeweza kuingia. Lakini kama nikiwa mbunge pia ninaweza kushauri, kwa sababu tunakutana na wabunge wa nchi mbalimbali, mbali na hao wa Zambia na wengine, lakini wa East Africa, lakini pia na nchi nyingine ambazo tunaweza kushirikiana nao katika masuala haya, kwa sababu tunaamini kwamba Afrika ni moja na mambo yetu mengi tukishirikiana kama nchi za Afrika basi tunaweza kwenda vizuri sana, kwa sababu Afrika ina utajiri mkubwa wa maliasili ikiwemo hao wanyamapori ambao nchi nyingine ambazo nje ya bara la Afrika wanatamani sana na wao wangepata, lakini hawana maliasili hiyo, Mwenyezi Mungu hajawajalia sana. Lakini sisi kwa Afrika tuna yaani wanyama wengi sana wa aina nyingi tofauti na wengi. Kwa hiyo tukiweza kushirikiana nchi.